Msikilizaji, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalosaidiwa na wapiganaji wa kundi la Wazalendo limefanikiwa kurejesha udhibiti wa baadhi ya maeneo yaliyochukuliwa na wapiganaji wa M23. Jana Jumatano, makundi hayo ya vijana Wazalendo wanaoungwa mkono na jeshi la serikali walichukua udhibiti wa mji muhimu wa Masisi juma moja tu baada ya waasi wa M23 kuuteka. Benjamin Kasembe na undani wa taarifa hizi akiwa Goma.
Wakiungwa mkono na wapiganaji vijana Wazalendo, wanajeshi tifu kwa serikali ya Kongo walisonga mbele kwa kuzishambulia ngome za M23 siku nzima ya Jumatano katika mji mkuu wa Masisi ambako wameweka kambi hadi leo Alhamisi. Kulingana na vyanzo kadhaa, jeshi la Kongo FARDC lilifanikiwa kuuteka mji huo baada ya waasi wa M23 kukimbia wakielekea kwenye mlima wa Kahongole ulioko kwenye mji huo wa kimkakati na ambako FARDC ilikuwa ikirushia mizinga kwa kuwasambaratisha waasi hao hadi jana jioni. Raia mmoja aliyeshuhudia tukio hilo na ambaye hakutaka kutajwa jina lake kwa sababu za kiusalama anaelezea zaidi.
Kisha ile mapambano ya kushika mji wa Masisi waliendelesha vile vile tena mapambano mpaka wamekamata Lushebere, wanakutana Katale, inakuwa nguvu, njoo wameita ndege, ndege inakuwa inawasaidia.
Wapiganaji Wazalendo wanaoliunga mkono jeshi la Kongo walizidisha mashambulizi yao pia kwenye kijiji cha Mashaki, takribani kilomita 5 kutoka mji wa Katale unaokaliwa na M23 wiki moja sasa. Hali ilikuwa ya wasiwasi kwa wakazi waliokwama kwenye mji huo baada ya jeshi la Kongo na washirika wake kuvurumisha mizinga kwenye ngome za waasi hao wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda. Video inayozunguka kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha idadi ndogo ya wakazi wa mji wa Ngungu wilayani Masisi wakishangilia ujio wa jeshi la Kongo baada ya M23 kukimbia.
Hapa tunaona wazalendo wana gouvernement wanafika msite ya Ngungu. Hapa tunafurahi sana kabisa, gouvernement na wazalendo wanakonkerire mile ya Ngungu.
Hata hivyo, katika mkutano wao jana Jumatano huko jijini Kinshasa, maafisa wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliapa kuyakomboa maeneo yanayokaliwa na waasi ambao hadi sasa wamechukua maeneo makubwa yenye utajiri wa maliasili katika jimbo la Kivu Kaskazini. Suchi Sanda Yambaje ni naibu kiongozi wa mpango wa upokonyaji silaha mashariki mwa Kongo.
Tukitaka Nord Kivu kuwe na amani, tuungane mkono ili tuweze kumwonyesha Kagame kama abakie na Rwanda yake, nasi tubakie na Kongo yetu. Kuna mtu wa Kongo na kuna mtu wa Rwanda. Wale wa Rwanda wataenda ndani ya prosesisi ya Rwanda ili waweze kurudia makwao, lakini mtu wa Kongo ana baraka zake za kutumika mzuri.
Katika tangazo lao hiyo jana, waasi wa M23 wameituhumu serikali ya Kongo kwa kile walichokitaja kama ukiukwaji wa mikataba ya usitishwaji mapigano saa chache tu baada ya jeshi la Kongo lilipochukua udhibiti wa miji ya Masisi na Ngungu. Benjamin Kasembe, DW, Goma.